My name is Frederick Kachira, nafanya kazi Oasis Financial Services. Sisi ni tax consultant na tuna deal na mambo ya kodi, kuwashauri wateja wetu kuhusiana na mambo ya kodi na biashara kiujumla. Kadhalika na iliyozungumzwa, bajeti mpya iliyotangazwa, hii proposal ambayo itapitishwa na bunge tunatumaini, imezungumzia issue za BOT, pale ambapo watu wote ambao wanataka kuuza dhahabu kwenda BOT, hizo dhahabu zitakuwa hiyo biashara itakuwa haitozwi kodi, itakuwa zero rated in a sense. Well, transaction ikiwa zero rated, maana yake kodi ya ongezeko ya thamani haitachajiwa. Hicho kitu ni strategy nzuri ya serikali kwa ajili ya kujaribu kuongeza wafanyabiashara ambao wanafanya kazi za kuuza dhahabu na madini yanayoendana na dhahabu. Sio yanayoendana na dhahabu, lazima iwe dhahabu per se. Hicho kitu kitaongeza gold reserve ya serikali ya Tanzania kupitia benki yake ya BOT, na hichi kitu in the long run kina impact ya kuja kuongeza hata thamani ya dola, I mean thamani ya shilingi yetu ya Kitanzania against dola. Kwa hiyo ni jambo zuri ambalo serikali imeanza kulifanya, lakini jambo la kusisitiza ni kwamba ili uweze kuuza dhahabu yako kwenda BOT na isichajiwe kodi ya ongezeko la thamani, lazima uhakikishe kwamba hiyo dhahabu yako imekuwa refined from residential refinery industries. Lazima iwe imetakasika au imesafishwa katika viwanda ambavyo ni vya Tanzania. Kwa hiyo hiyo strategy ya serikali itaongeza itaongeza wafanyabiashara ambao wanaanzisha hizo kampuni, kuanzisha viwanda au kuanzisha kutengeneza mashine kwa ajili ya kufanya refinery ya dhahabu. Lakini other than that, nimekumbuka maneno ambayo alisema Mwigulu Nchemba, mheshimiwa, ni kwamba Tanzania inajaribu kuenda kwenye cashless economy. Wewe ukiangalia amendments za kodi ambazo zimefanyika, amendments za sheria, utagundua kwamba serikali pia imejaribu kuongeza wigo wa kukusanya kodi kwa kwenda kutazama kabisa zile biashara ambazo zina deal na digital currencies, digital assets, wale ambao wanafanya biashara za kutrade cryptocurrencies, wanafanya biashara za kutrade non-fungible tokens, wanafanya biashara za kutrade vitu ambavyo vinahusiana na digital currencies. Kumekuwa kuna vijana wengi, watu wengi wakifanya hizo biashara, lakini serikali haipati maslahi yoyote kutokana na hizo biashara. Kwa hiyo serikali sasa imeintroduce au imeanzisha kodi ya zuio ya 3% katika biashara yote, katika muamala wote ambao utafanyika wa kuhamisha asset moja kutoka digital currency kutoka kwa upande mmoja kwenda upande mwingine. Kwa hiyo serikali imejitahidi na imejikita katika kuongeza wigo wa kodi, na hilo ndio ambalo naweza kusema kuhusu bajeti ya mwaka 2024 na 2025.
Kwa hiyo labda unaziona ni fursa zipi ambazo zimeongezeka baada ya kupunguzwa au kuongezwa kwa baadhi ya kodi?
Swali zuri. Ili kuweza kutambua kwanza fursa ziko wapi katika mwaka wa fedha unaofuata, lazima utazame serikali imeweka kipaumbele kipi katika kuweka mapato yake, katika kuelekeza matumizi yake. Na kujibu swali lako husika kama ulivyozungumza, kwa mfano serikali imezuia au imeongeza kodi kwa wale watu ambao watakuwa wanataka kuingiza Tanzania mafuta ya kula, lakini pia imekataza watu kupeleka, imeongeza tuseme kizuizi cha watu ambao wanataka kupeleka mafuta ya kula nje. At the same time serikali imeongeza kodi ya excise duty kwa wale watakao wanataka wa import vitu kama tomato sauce, vitu ambavyo Tanzania vinazalishwa, vitu kama chili sauce, vitu ambavyo Tanzania vipo, lakini unakuta watu pia wanaviingiza. Pia serikali niseme kwamba inaonyesha kusupport wale watu ambao wanaendesha niseme karakana za kusafisha dhahabu Tanzania. Kwa hiyo kama mtu anataka kujua fursa zipi zinapatikana, maanake uangalie pale ambapo wameparuhusu ukafanya biashara hapo, na pale ambapo wamekataza uachane napo, uende kule ambapo wameparuhusu. Kwa hiyo ili ukitaka kudeal na benefits na costs za kufaidika kutokana na kunufaika kutokana na budget, lazima uangalie serikali imekataza wapi na imeruhusu wapi. Kwa hiyo kwa hayo nile mifano niliyoitoa, kwa mfano watu ambao watataka kuimport chili sauce, tomato sauce, hiyo biashara inabidi waiache, maana itakuwa ina cost zaidi. Kwa hiyo wajikite zaidi katika kuanzisha viwanda vya Tanzania ambavyo vitaweza kuzalisha hizo bidhaa. Mfano ambao umetolewa kabla, mfano wa VAR. Kwa hiyo kama wewe unaweza ukapata vifaa vya VAR kwa gharama ndogo na Tanzania tumeshakutolea kodi, kwa hiyo maana hiyo ni opportunity nzuri kwa wafanyabiashara, vijana, watu ambao wanaweza kujiunga wakajaribu kufanya importation ya vitu kama hivyo.
Okay, labda pia tusaidie.
Swali zuri. Naomba ikumbuke kwamba sekta nyingi ambazo zinaonekana zikikua bado hazijarasimishwa katika ukusanyaji wa kodi. Kwa mfano, Utakuta kuna wamachinga wengi, wamachinga wanafanya biashara, utakuta kuna wakulima wengi wanafanya biashara, kwa hiyo madalali wapo. Kwa hiyo unakuta of course biashara zinafanyika na kana sekta inaajiri watu wengi, lakini namna ya kuadminister ukusanyaji wa kodi na kupeleka katika chombo husika, hapo ndio changamoto inakuwepo. Na ndio maana katika mazungumzo yetu tumetoa ushauri kwamba serikali ianzishe kitu kinaitwa simplified tax returns, pale ambapo itaongeza wigo wake wa kodi na watu mbalimbali, kwa mfano wamachinga, madalali, wakulima ambao kwenye wigo wa kodi hawakuwepo, waingie kwenye wigo wa kodi, waende wakakutana na TRA mbalimbali, wawaelezee kwamba system yetu itakusanya kodi hivi, na wewe kama mfanyabiashara wa kawaida hautalipa kodi sawasawa na kampuni. Kwa hiyo inakuwa kama a system ambayo inaongeza watu ambao wanaweza kulipa kodi. Nadhani hiyo pia itaweza kuonyesha impact ya hizo sekta zinazokuwa na with respect to pato ambalo linapatikana.
Mi kwa jina naitwa Valesi Solomon, ni Senior Tax Manager kutoka kampuni ya Oasis Financial Service Limited. Jana tumeona serikali imewasilisha bajeti yake ya mwaka wa fedha 2024 na 25. Katika bajeti hii serikali imetenga bajeti ya trilioni 49.3. Katika hiyo bajeti trilioni 29 zinategemea kutoka kwenye tax. Kwa hiyo unaona kwamba walipa kodi wote sasa hivi wanaenda kuwa impacted na hii bajeti ya mwaka 2024 25. Sasa ambacho mimi napenda kuwashauri walipa kodi na Watanzania wote wanaonisikiliza ni kwamba bajeti hii inakutaka wewe Mtanzania ujiandae kuwa compliance na sheria, mifumo na taratibu za ukusanyaji wa mapato Tanzania ili kusudi nchi ipate kutimiza bajeti ambayo imetengwa. Compliance huwa kuna aina mbili za compliance, kuna voluntary na enforced compliance. Voluntary ni kwamba wewe mwenyewe tu kwa uzalendo wako unabidi inakupaswa ni ucomply katika issue za kodi na ulipaji wa kodi. Na ile enforced ni ile sasa serikali inabidi itumie mbinu mbadala ya kukusanya mapato kutoka kwako ambayo sasa kwa hiari umeshindwa kutimiza. Kwa hiyo kwa hili nashauri Tanzania wengi wao upande wa voluntary compliance. Ukija kwenye upande wa enforced ina impact kubwa sana kwa mlipa kodi. Unaona? Utajikuta unalipa kodi zaidi, penalty interest ni kubwa, inaweza kuwa kubwa zaidi ya principal. Najua kwa hiari kabisa hakuna mtu anapenda kulipa kodi. Yaani hiyo iko wazi. Sababu kuna mwanafalsafa mmoja alisema kwamba kifo na sheria na kifo na kodi ndio vitu ambavyo mtu kwa hiari hapendi kukutana navyo. Kwamba ukipewa hiari kwamba usife, kweli utasema nisife. Na ukipewa hiari kwamba usilipe kodi, sitolipa kodi. Lakini kodi tunahitaji kwa mambo mbalimbali, miundombinu, ulinzi na usalama, huduma za kijamii tunahitaji. Kwa hiyo serikali ita apply both enforced compliance na vile ita encourage voluntary compliance kwa walipa kodi. Kwa hiyo nasisitiza zaidi kwa Watanzania wajiandae kucomply, wasaidie serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan ipate kukusanya mapato ili taifa lisonge mbele. Asante sana.
Katika eneo la wakandarasi bado halijakaa vizuri. Labda kwenu kama wataalamu mlitaka iweje?
Kwa upande wa kandarasi, labda kwa kuelesha zaidi ni kwamba kuna huu matakwa ya kulipa VAT pale unapotoa risiti ya EFD. Lakini tunajua kwamba makampuni mengi ya wakandarasi yamepewa tenda na serikali, na serikali inachukua muda mrefu sana kwenye kulipa yale madeni ya ambao wakandarasi. Lakini sheria za TRA zinakutaka ulipe VAT as soon as ukisha issue ile EFD receipt na ulipe. Sasa sisi tunashauri serikali kwanza iangalie utaratibu wa wakandarasi ambao yenyewe ndio waajiri wake, jinsi ya kuwapa relief kwenye malipo ya VAT. Na vile vile kama hizi taasisi za kifedha zinaweza zikaingilia kati hili swala, kwamba zinaweza kuwa zikaingia on behalf ya mkandarasi ili kusudi mkandarasi asiathirike zaidi. Maana kuta mkandarasi anafanya kazi za serikali na vile vile anafanya kazi za private sector. Private sector. Kwa hiyo unakuta inabidi ahamishe fungu la huku alilipie kodi kwa tenda ambayo amefanya serikalini. Kwa hiyo financial institutions zikiingia hapo katikati, zinaweza zikatengeneza utaratibu kwamba ile kodi ya VAT ilipwe na financial institutions, then serikali itailipa ile financial institutions. Au huyu financial institutions tayari kama serikali imesha guarantee kwamba imempa tena, imesha confirm malipo yake, financial institutions imlipe mkandarasi ili shughuli zake ziendelee kama kawaida, alafu yeye malipo ya kodi na mengineyo malipo serikali itaifanya kwa ile financial institutions. Hiyo kwa hiyo itasaidia wakandarasi kuweza kupata mapato yao kwa wakati na vile vile kulipa kodi ya VAT kwa wakati, na serikali itaweza kukusanya mapato yake kwa wakati. Na tumeelewana hapo.